Ikiwa ni siku tatu tangu wachimbaji wadogo katika mgodi wa Imalanguzu wilayani Geita kufukiwa na kifusi, bado juhudi za uokozi zinaendelea, huku ndugu na jamaa wakitakiwa kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu. Tayari kuna kikosi cha waokozi zaidi ya 70 waliojikita katika eneo hilo kuhakikisha wanaingia ndani ya shimo lililoangukiwa na kifusi ili kunusuru sehemu zisizo imara na zinazotishia usalama wa watu waliofukiwa, kutokana na kwamba mgodi huo una njia moja ya kuingilia na kutokea ambayo ndiyo iliyozibwa.
Lakini kimsingi niseme tu kwamba hatujafikia mwisho wa zoezi. Kinachoendelea katika eneo la tukio, kumekuwepo na ujenzi wa maeneo ambayo yalikuwa yamebomoka na kusababisha kifusi kuendelea kuingia ndani ya shimo, mahala ambapo tunafikiri hawa watu waliofunikwa na kifusi wapo. Jitihada zimefanyika za kurekebisha maeneo hayo na imekamilika. Sasa kinachoendelea ni hawa watu wanaosaidia katika zoezi zima la uokozi wanaendelea kutoa kifusi taratibu, wakitoa kifusi taratibu, tuone kama tunaweza kufikia kule.
Kazi haikuwa rahisi hata kidogo, ambapo ililazimu kutumia magogo ili kuzuia udongo unaoendelea kuporomoka, kwani kutokana na mvua zilizoanza kunyesha udongo umeloana, hivyo kusababisha kuwa na changamoto kubwa ya uokozi, kwani kila wanapoendelea kutoa udongo kifusi kingine huangukia humo na kuifanya kazi hiyo kuchukua muda mrefu kukamilika.
Ambacho kilikuwa na watu karibia 74, lakini baadaye kutokana na 1 2 3 kukawa na watu ongezeko kama la watu karibia wanasadikika kuwa 200, lakini wale rasmi walikuwa 74 ambao walikuwa wanapeana shifti za kuingia. Na kazi iliyokuwepo manake ni kurekebisha kwanza zile sehemu ambapo ilionekana huu udongo ambao hapa sehemu unaiona kwa hapa ambako excavator imesaidia kufumua ndipo palipokuwa pametitia. Palivyotitia manake palisababisha sasa ule udongo kifusi kutoka huku kiende moja kwa moja katika kuziba zile njia za kuingia chini. Kwa hiyo zoezi la kwanza lilikuwa ni kuziba sasa, kuweka support. Na wachimbaji wadogo wanatumia hizi timba, kwa hiyo walipeleka baadhi ya magogo humo ndani kwa ajili ya kuzuia, pamoja sasa na zoezi la kuondoa kifusi. Kufikia jana tulifanikiwa kuondoa kifusi kile ambacho unakiona pale juu, lakini kukatokea changamoto. Kadri wakiondoa kile kifusi, maana kilikuwa kinaendelea kuja kingine. Kadri wanavyoondoa kinakuja kingine. Kwa hiyo kwa kushirikiana na kiongozi wa zimamoto pale na hii kamati ya ulinzi na usalama unaiona, tukaamua sasa kuondoa, kusema sasa tupunguze mzigo hapa juu, tuone kwamba je, kutakuwa na maendeleo chanya. Kwa hiyo tukaondoa hapo, tukatuma tena hawa watendakazi waende wakaangalia situation ikoje, wakaleta majibu kuna improvement.
Mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita ambaye pia ni waziri wa madini Doto Biteko amefika katika machimbo hayo kuungana na wananchi wengine kuongeza nguvu ya uokozi ili kufanikisha kuwatoa watu walionaswa katika kifusi wakiwa salama. Waziri Biteko amesema kutokana na mafunzo mbalimbali yanayoendelea kwa wachimbaji wadogo, matukio ya aina hii yameendelea kupungua na kwamba serikali itaendelea kuelimisha matumizi ya uchimbaji salama ili kuhakikisha wote wanaofanya uchimbaji wako katika mazingira salama.
Matukio kama haya yalikuwa yamepungua sana. Matukio ya ajali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukilinganisha na miaka iliyopita yalikuwa yamepungua sana. Ni bahati mbaya limetokea hili, limetuharibia siku kama ambavyo linawanyima raha nyie. Sisi Wizara ya Madini, raha yetu ni kuona Watanzania wote wanaojihusisha na uchimbaji kwenye sekta ya madini wote wanafanya kazi katika mazingira salama, wanapata kipato chao kilicho halali, wanalipa kodi ya serikali na fedha wanayoipata inatumika kubadilisha maisha yao. Kiu yetu ni kuona watu wote walio kwenye sekta ya madini wanabaki kuwa salama. Tunaumia sana tukiona hata mtu mmoja akiumia, achilia mbali kupoteza maisha, mtu mmoja akiumia akapata ulemavu kwenye sekta ni kitu ambacho kinaturudisha nyuma sana. Niwaombe tuendelee kuwaombea wenzetu, lakini wale tunaofanya kazi hizi tuendelee kuwasikiliza wataalamu wetu mahali ambapo wanatupa ushauri tuusikilize, na wote wanaomiliki leseni na wao wachukue wajibu wao wa kulinda usalama wa watu wao. Kwa hiyo poleni sana. Niwashukuru sana mkuu wa mkoa hata kwa kuandaa utaratibu wa chakula kwa ajili ya timu inayofanya kazi.
Naomba niwahakikishie kwamba Wizara ya Madini pia tuko pamoja na ninyi.
Ni wiki moja imepita tangu maonyesho ya teknolojia ya dhahabu yafungwe, ambapo lengo kubwa lilikuwa kuwafundisha wachimbaji kuwa na uchimbaji salama na kujifunza teknolojia mpya ya uchimbaji. Na kwa tukio hili wachimbaji wametakiwa wajifunze njia salama migodini.
Ni siku ya tatu, serikali iko hapa. Sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu katika hii changamoto ambayo inajitokeza, lakini pia kama wachimbaji tutakuwa na somo la kujifunza la masuala haya ya kiusalama, kwa sababu panapokuwa na mashimo yako kwa karibu ni rahisi sana kama unapiga baruti ile miamba ikawa imelainika. Tunaelewana? Na miamba ikilainika, kama hujaangalia vizuri udongo ulioko pale, unaweza ukashuka ghafla, basi ukajikuta hiki kilichotokea.
Bado zoezi la uokozi linaendelea mpaka sasa. Rose Mweko, Geita.